Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Bana, mbele yenu ni yule Humudi, mchezaji wa zamani wa timu gani?
Mtibwa Sugar.
Yes, mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar. Humudi, inakuwaje bro?
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawa.
Alhamdulillah, fresh kabisa.
Tumeona mchezo mzuri sana leo dhidi ya Azam. Unafikiri mlikosea wapi mkapoteza mchezo wa leo?
Kama jinsi ulivyosema, kwanza umeona mchezo mzuri.
Ndio.
Na kiukweli kila mtu ameenjoy. Na mimi binafsi tuliokuwa uwanjani kama wachezaji tumeenjoy jinsi ya game jinsi ilivyokuwa, na watu waliokuwa nje wameenjoy. Kwa hiyo game tayari umeshasema ilikuwa nzuri.
Ndio.
Vitu vidogo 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 tu vya kibinadamu ambavyo vimetokea ndio ambavyo wenzetu wameweza kupata goli.
Ndio.
Lakini kama ulivyoona hata sisi tumeweza ku create chances, au sio bana?
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya kibinadamu hatujaweza kuscore labda goli la pili ama la tatu.
Ndio.
Lakini kiujumla ni kwamba mechi ilikuwa nzuri na tumecheza vizuri. Makosa ambayo yametokezea, sisi tuko na walimu na benchi la ufundi wameona wapi wanatakiwa kuongeza, na ninaamini kwa sababu bado tuna time ya siku mbili tatu watarekebisha, kila kitu kitakaa sawa inshallah.
Ndio. Mmeelekea katika mashindano ya kimataifa kwa kikosi ambacho umekiona mpaka sasa hivi, unafikiri mtaenda kuwa washindani?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini tuna kikosi kizuri na hilo ndio lengo. Huwezi kwenda kwenye mashindano makubwa kama yale alafu ukasema unaenda tu kushiriki. Sisi ni washindani na ndio maana umeona kikosi kilichokuwepo kimeongeza na baadhi ya watu wengine ili kuhakikisha tunaenda kushindana. Kwa hiyo lengo ni kwenda kushindana na Mwenyezi Mungu akitutia nguvu na wepesi na ari ambayo tunaipata na uongozi jinsi ambavyo anatusukuma na mapungufu ambayo mwalimu anajaribu kuyafanyia kazi, nina imani tutaenda kuwa washindani kwa sababu kila kitu kinaonekana.
Ndio. Humudi, tuliona timu nyingi sana zinakutamani kukusajili kuelekea msimu ujao, lakini Humudi tukasikia amejiunga na Namungo. Unafikiri sababu ya Namungo kushiriki michuano ya kimataifa ndo sababu pekee ambayo imekufanya ujoini na timu hii?
Hilo ni moja, lakini jambo la pili mimi naamini kwangu Namungo ni sehemu sahihi.
Ndio.
Unajua Humudi kila siku ni mtu ambaye anapenda kucheza.
Ndio.
Na kama unavyoona Namungo jinsi wanavyocheza, nina imani hapa nilipofika ni sehemu sahihi.
Ndio. Ndio.
Ni namna tu gani mimi naweza kujituma zaidi, kufanya mazoezi, kusikiliza mwalimu, kuwa na nidhamu, kuhakikisha kwamba nakuwa katika mstari sahihi ili kuwa salama. Basi nina imani nitaweza kufanya vizuri na naamini nipo sehemu salama kabisa.
Unawaambia nini wana Namungo sasa hivi wanaokutazama?
Kikubwa tuombee Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hatuwezi sisi kufanikiwa bila ya wao. Na tuna imani hii timu mpaka ambako imefika ni kwa sababu hawana Ruangwa wenyewe na timu yao.
Ndio.
Wamekuwa na umoja, wana ushirikiano, wamekuwa na mapenzi na timu yao, wana support watu wao. Kwa hiyo kile ambacho walikifanya mwaka jana waendelee kukifanya. Nina imani kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu inshallah tutafanikiwa tu.
Bana, wana Namungo, Humudi anasema bila nyinyi wao hawawezi kufanikiwa. Na wakumbushe tu watazamaji, msisahau kusubscribe hapo chini, like, share and comment. Ball. Humudi, hebu piga picha na nani?
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.